Wilaya ya Kati Mheshimiwa Rajab Ali Rajab amewaasa wananchi kuchukua tahadhari wakati wanapokuwa katika shughuli za usafishaji na utengenezaji wa visima ili kuepukana na majanga yanayoweza kutokezea. Aliyasema hayo wakati alipofika katika tukio la mtu aliyezama katika kisima maeneo ya Binguni wilaya ya Kati Unguja.
Naitwa SF Rajab Ali Rajab, mkuu wa wilaya ya Kati. Tumefika katika shehia ya Binguni kushirikiana na wenzetu wa Jeshi la Zimamoto na Uokozi katika kufanya shughuli ya uokozi wa kuopoa mwili wa mtu ambaye semekana ameingia kisimani. Na mimi kama mkuu wa wilaya nimepata taarifa saa 12:30 asubuhi ya leo kutoka kwa sheha wangu wa shehia hii kunipa kwamba amenitaarifu kuwepo kwa hilo tukio, na mara baada ya kunitaarifu tukafanya mawasiliano na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama na tumeweza kuwapata wenzetu wa zimamoto na tuwashukuru, wamefika kwa wakati mzuri na wamefanya kazi nzuri, sababu mara tu baada ya kufika kazi haikuwa kubwa sana kwao. Kwa hiyo wamefanya jitihada kwa kutumia vifaa walivyokuwa navyo, wameweza kuopoa mwili na sasa wapo kwenye taratibu zao za kuwakabidhi polisi kwa ajili ya kwenda hospitali.
Tukio hilo limetokea tarehe 21 mwezi wa 7 2024 majira saa 12 jioni, wakati mtu huyo aliyetambulika kwa jina la Suleiman Bakari Suleiman anayekisiwa kuwa na miaka 60 kuingia katika kisima na kupelekea kifo cha mtu huyo wakati alipokuwa katika harakati za kutoa pampo ya kuvutia maji karibu na nyumbani kwake. Kikosi cha zimamoto na uokozi kimefika eneo la tukio baada ya kupata taarifa na kufanikiwa kumwopoa mtu huyo kwa kushirikiana na wananchi wa eneo hilo. Mkuu wa kituo cha zimamoto na uokozi Mwanakwerekwe Mraki Bakari Haji Simai anaelezea jinsi hatua alizozichukua baada ya kupata taarifa.
Tumepata taarifa kutoka makao makuu ya zimamoto kwamba kuna mtu ameingia kisimani Binguni. Hatua tuliochukua, tumefika katika eneo la tukio saa 2:07, tumekuta mwili huo uko ndani ya kisima. Tumefanya jitihada za kumuokoa na tumefanikiwa kumuokoa akiwa katika hali ya usalama. Tunatoa wito pia kwa jamii kwamba visima vizingatiwe, jinsi ya kufunikwa, mafuniko yake, kwa sababu kisima tumekikuta kipo hali sio nzuri. Na katika kufanya usafi katika visima pia tuangalie na watu ambao tunawaingiza katika visima hivi.
Akithibitisha kupokea mwili wa mtu huyo, kaimu mkuu wa kitengo cha uhusiano hospitali ya Mnazi Mmoja Ali Azizi Masudi amesema.
Tarehe 22 mwezi wa 7 mwaka 2025 majira ya saa 4 asubuhi tulipokelewa mwili wa marehemu ambaye huyu ameletwa na askari polisi wa kituo cha polisi Tunguu kwa kushirikiana na kikosi cha zimamoto na uokozi. Huyu marehemu ametambulika kwa jina la Suleiman Ramadhan Suleiman, miaka 56, mkazi wa Tunguu Mjonga. Huyu marehemu anasemekana ameingia katika kisima maeneo ya huko huko Tunguu Mjonga. Mwili wake tayari umeshafanyiwa uchunguzi na ameshakabidhiwa kwa ndugu zake kuendelea taratibu za mazishi. Wito kwa wananchi ni kwamba wanapokwenda kufanya shughuli hizi za kusafisha kisima au kutengeneza mashine, basi wawepo na mtu karibu ili inapotokezea tukio lolote iwe ni rahisi kutoa taarifa na kuweza kuokolewa kwa wakati sahihi.
Naye Sheikh wa Shehia ya Binguni Ali Yusuf Musa amekishukuru kikosi cha zimamoto kwa kufanikiwa kumwopoa mtu huyo.
Hatua za uokozi zimeendelea na kwa kweli wanafanya jitihada ili kuona kwamba huyo marehemu wanaweza kumtoa. Wito wangu kwa wananchi, tuwe waangalifu sana tunapotumia hivi visima hivi, na tuwe karibu na wenzetu, majirani zetu, kujua mwenendo, hasa kuzingatia kwamba visima tunavyovitumia ni vya wazi na vina changamoto nyingi.
Nikiripoti Lafhati Mohamed.